Inspekta Jenerali Simon Sirro amewataka maafisa waandamizi kutokuwa na chuki miongoni mwao, kufanya kazi kwa ushirikiano, huku akihimiza makamanda wa mikoa waliokaa kwa muda mrefu kuwaachia vijana na kuwa na ushirikiano wanapohitajika kurudishwa makao makuu kutunga sera. Mwanahabari wetu Agnes Almasi anaripoti.
Kinachosumbua ni ubinafsi. There is no way wote tukawa ma IGP. There is no, hakuna. Hakuna. Maana naweza kuwa nazungumza mwingine anaona kama IGP wetu huyu hatoshi, nilikuwa natosha mimi. Awi? Sasa kama unatosha na Mungu hakukupa, sasa sikubali.
IGP Sirro amesema hayo katika kikao kazi cha maafisa waandamizi wa jeshi la polisi kilichozinduliwa siku ya leo chenye kauli mbiu isemayo umoja wetu ndio nguvu yetu, tudumishe usalama katika uchumi wa viwanda.
Wewe bana umekuwa RPC mikoa mitatu minne, achia vijana. Wale waliokaa muda mrefu mjiandae kutoka huko. Succession plan, wakina Matei, wakina nani, kada wetu wale. Mrudi huku tukae pamoja. Si tuliingia pamoja? Sasa kama tuliingia pamoja, nyinyi bado wajukuu zenu mnataka mkae nao huko nini? Be prepared yourself to come back to headquarters kutunga sera.
Aidha, IGP Sirro amewataka makamanda wa mikoa ya Dodoma, Mwanza, Katavi, Tabora, Mjini Magharibi na Kusini Unguja kujieleza vizuri kwa nini ujenzi wa nyumba za askari hazijakamilika katika mikoa yao na kusema kuwa atakayeshindwa kujieleza angetenguliwa.
Kisha umeme, askari wanaingia hata kesho. Kwa hiyo nyumba zile zimeisha. Naomba kuwasilisha.
Acha hiyo. Wewe msemaji mjanja sana. Umeme unaingizwa lini? Manake wale watu mko pale TANESCO, mko pale ni marafiki zenu, unaingia lini? Na pale mlipojenga umeme unapita, nguzo ziko pale.
Umeme kawaida yake siku hizi unalipia mpaka luku. Kwa hiyo tumeshalipia uunganishaji na luku. Kwa hiyo akishaunganisha luku, kila askari atakuwa na umeme.
Msingi tukakubaliana nyumba zilizojengwa pale ni za
Kwani wenzako wamejenga nyumba mbaya?
Ni nzuri afande.
Sasa unasema nyumba nzuri, manake mimi hiyo sio sababu.
Kwa hiyo tulipata kwanza hati kama tulivyoelekezwa kwamba lazima tuwe na hati za ujenzi, tukazipata, lakini ikaongezwa mahakama wakatuongeza kiwanja pamoja na kiwanja cha Waislamu, tukapata eneo la kutosha. Baada ya pale tumeanza ujenzi na umeenda vizuri.
Aidha, IGP Sirro amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha wanashirikisha jamii kwa ukaribu zaidi ili kudhibiti matukio ya uhalifu.
Tuna case study sisi kama jeshi la polisi la Aquilina Mwangosi, kitu gani kimetokea? Utaona changamoto kubwa huwa inatokana na command. Mahali ambapo command ikishakuwa weak, haya yanatokea. Kwa mfano iliyotokea Kinondoni siwezi kusema, lakini wote ni mashahidi, kilichotokea hatuwezi kukisema. Lakini kuna mahala ambako sisi kama jeshi la polisi hatukutimiza wajibu wetu.
Nikiripoti kutoka katika bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, naitwa Agnes Almas, ITV.